Mkutano kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin uliofanyika tarehe 15 Agosti mwaka huu huko Joint Base Elmendorf Richardson, Anchorage, Alaska, ulikuwa moja ya matukio muhimu zaidi ya kisiasa na kidiplomasia mwaka huu. Huu ulikuwa mkutano wa kilele wa kwanza kati ya viongozi hao wawili tangu kuzuka kwa vita vya Ukraine mnamo mwaka 2022 na ulikuja katika mazingira yenye utata mkubwa wa kisiasa, kiusalama na kijiografia. Wengi waliuita mkutano wa kihistoria, lakini matokeo yake yamezua mjadala. Je, ulikuwa hatua ya mwanzo kuelekea amani au ni ushindi wa kisiasa kwa Putin bila kutoa chochote? Kabla ya mkutano huu, Trump na Putin walishirikiana kwenye mazungumzo ya simu Februari mwaka huu. Mazungumzo haya yalilenga kuchunguza uwezekano wa suluhisho la vita vya Ukraine. Trump alihisi kuwa Urusi inaweza kukubali mpango wa amani iwapo Marekani ingekuwa tayari kubadilisha msimamo wake wa awali wa kusisitiza kusitishwa kwa mapigano kwanza. Alaska ilichaguliwa kimkakati kwa mkutano huu kwa sababu mbili kuu. Moja, kijiografia. Alaska kijiografia ni sehemu ya Marekani iliyo karibu zaidi na Urusi, ishara ya eneo la kati kwa mazungumzo. Na mbili, usalama. Uwanja wa kijeshi wa Marekani ulikuwa bora kudhibiti usalama wa viongozi hao wawili. NATO na Umoja wa Ulaya walikuwa na wasiwasi mkubwa kwamba mkutano huu unaweza kuhalalisha nafasi ya Putin bila kusababisha mabadiliko yoyote kwa Ukraine. Ukraine ilihofia kuwa Marekani ingelegeza msimamo wake na kuiacha iendelee kupigana bila msaada wa kutosha. Urusi kwa upande wake iliona hii ni fursa ya kurudi kwenye meza ya heshima ya kimataifa. Putin alipokelewa kwa heshima kubwa za kijeshi. Magari ya kifahari, saluti za kijeshi na ndege za kivita za Marekani zilifanya flyover kwa heshima ya Putin. Vyombo vya habari vya Urusi vilirusha matangazo ya moja kwa moja vikisisitiza kwamba Putin amerudi kama kiongozi wa dunia anayeheshimiwa. Kwa wataalamu wengi, mapokezi hayo ya kifahari yalionekana kama ushindi wa kisiasa kwa Urusi hata kabla ya mazungumzo kuanza. Mazungumzo rasmi yalichukua takriban saa 2.5. Mada kuu zilikuwa: moja, vita vya Ukraine. Urusi ilitaka Marekani iache msimamo wa kusitisha mapigano kwanza. Mbili, usalama wa kimataifa. Mazungumzo kuhusu silaha za nyuklia na uwezekano wa mikataba mipya ya kudhibiti silaha. Tatu, vikwazo vya kiuchumi. Urusi ilishinikiza Marekani kuiondolea baadhi ya vikwazo. Na namba nne, usalama wa Ulaya na NATO. Urusi ilisisitiza kuwa NATO isipanue zaidi kuelekea Ukraine. Kwa mujibu wa maafisa wa Marekani, mazungumzo yalikuwa mazito lakini ya heshima. Hata hivyo, tofauti kubwa zilibaki. Baada ya mazungumzo, Trump alisema mkutano ulikuwa mzuri sana na ulimpa matumaini makubwa, ingawa hakutangaza makubaliano yote rasmi. Putin alisema tuko tayari na ukurasa mpya za uhusiano wa Marekani na Urusi, lakini akaweka wazi kuwa Urusi haitasitisha vita bila masharti yake kutimizwa. Hakukuwa na kipindi cha kujibu maswali kutoka kwa waandishi wa habari. Hii iliwafanya wachambuzi wengi kusema mkutano ulikuwa zaidi maonyesho ya kisiasa kuliko diplomasia ya kweli. Hakukuwa na makubaliano ya kusitisha mapigano, makubaliano ya kuondoa vikwazo na hatua yote ya haraka kuhusu mkataba wa amani. Hakuna makubaliano hadi tutakapokuwa na makubaliano kamili, alisema Trump. Urusi iliwasilisha picha ya Putin kama kiongozi anayeheshimika tena kimataifa. Vyombo vya habari vya Urusi vilitangaza kuwa Putin amefanikisha kuvunja ukimya wa dunia ya Magharibi. Wafuasi wa Trump waliona mkutano huu kama hatua ya busara ya kiongozi anayetafuta amani. Nao wakosoaji waliona Trump akilegeza msimamo wake na kumpa Putin nafasi ya kuonekana mshindi. Zelensky alipendekeza kufanyika mkutano wa tatu, Trump, Putin na yeye mwenyewe, ambao Trump alikubali kwa kauli. Ulaya ilionya Marekani kutokuwa rafiki sana kwa Putin, huku akisisitiza msaada kwa Ukraine uendelee kama ilivyo kawaida. Wataalamu wa siasa za kimataifa na taasisi kama Atlantic Council walitoa maoni yafuatayo. Putin hakutoa chochote, lakini alipata picha ya ushindi. Trump alipoteza fursa ya kushinikiza Urusi kusitisha mashambulizi. Na hatari kubwa ni kwamba Urusi itaendelea na vita vyake huku ikijua haina presha kubwa kutoka Marekani. Kwa maneno mengine, mkutano huu ulikuwa ushindi wa kisaikolojia kwa Putin na ushindi mdogo kwa Trump ndani ya Marekani kwa kudai yuko njiani kufanikisha amani. Mkutano wa Putin na Trump huko Alaska ulikuwa wa kifahari, uliofuatiliwa sana lakini bila matokeo ya moja kwa moja. Hakukuwa na mkataba wa kusitisha mapigano, hakuna suluhisho la kudumu na tofauti kubwa bado zipo kati ya marais hao wawili. Kwa Urusi, huu ulikuwa ushindi mkubwa wa kisiasa wa kuonyesha kuwa Putin bado ni kiongozi anayeheshimika kimataifa, na kwa Marekani ulikuwa majaribio ya Trump kuonyesha dunia kwamba anaweza kuwa mpatanishi wa amani. Ila kwa Ukraine na Ulaya ulikuwa onyo kuwa hawana uhakika tena wa usaidizi thabiti kutoka Washington.